Anataka ku make sure amewin Mkikuyu. Watu walipewa mapikipiki ni wa Kikuyu, sio nyinyi. Nyinyi imbeni tu two term yenu ishie hapo, sababu Ruto anajua ni nini anafanya hii Kenya. Ruto anajua number one ni nani muhimu kwa kupiga kura. Number one, anajua kama kuna mtu muhimu wa kupiga kura hii Kenya ni Mkikuyu, na Ruto anataka ku make sure amewin Mkikuyu. Sasa we mwingine unayesema two term, jiulize uko katika category gani? Jiulize uko wapi? Hata kama watu wenu watapata haki ya Mungu, wakizidi wengi ni watu 50, wengine wote ni Kikuyu walipewa hizo vitu. Wewe uko hapa two term, two term na hupewi chochote. Saa hii unapigana hapa, watu walipewa mapikipiki. Wewe uko wapi? Wewe ulipewa nini, ndugu yangu? Pikipiki zimeenda Mount Kenya, pikipiki zimeenda kwa Mount Kenya as a whole, because Ruto anajua ni nani muhimu wa kupiga hii kura Kenya. Nyinyi hamupigi kura, nyinyi kazi yenu ni kusema two term. Hiyo inaishia hapo.
Eyawa.
Ni uongo ama kweli? Kazi yenu tu ni kusema two term na inaishia hapo. Kura kwa mlolongo hamjui, hamjui hiyo. Tafadhali ndugu zangu, na sisi tunawadharau, tunawajua sababu hata saa hii tukienda kwa ballot saa hii Ruto anajua nani atampigia kura. Na mimi nataka niongelee kitu ya ODM. Nimeona leo mumekuwa pale Karen, mumeungana, lakini sisi kama timu Matiang'i, hiyo ni hot air, haituzuzui. Nyinyi unganeni tu mpaka na nani, lakini 2027 tunawapeleka nyumbani because mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais for free, mahali umeenda hakuna kitu, tafadhali. Na sisi tunataka ukae hapo, sababu hapo ndio tutakushinda vizuri. Si wamezoea kushindwa? Sasa ni nini kigeni kiko hapo? Tafadhali ndugu zangu, mahali Ruto ameenda ni mahali pa kushindwa, mahali hakuna bahati. Wamezoea kushindwa, sasa hata wakishindwa hawana haja juu wamezoea. Wewe enda kwako kama unataka nimalize. Mimi kama mtu wa opposition sikatai mambo ya empowerment ambayo rais anafanya. Rais anafanya jambo muhimu sana kuempower vijana na kuwapea baadhi ya bidhaa ambazo wanatumia na chombo kama pikipiki, washing machine na kadhalika. Lakini sasa swali ni wangapi wanafaidika kwa hii empowerment? Bwana Rais, mimi nakuomba Bwana Rais, be very fair wakati unafanya hii empowerment. Jamii zingine zinakuja State House, zinakuja tu zinapewa 2000 zinarudi. Hakuna empowerment ya pikipiki. Wewe tulia bro, ni nini mdomo mingi?
Endelea.
Jamii mingi zina watu, for example, Governor Siaya Orengo last month alienda State House na watu wake, hakuna empowerment walipewa. Walipewa chakula, mchele na nyama na 2000 wakarudi. Hawakupewa mambo ya empowerment. Mkisii juzi Friday, Thursday ameenda State House, Bwana Rais, umekaa na yeye umefurahia, akakula mchele na nyama, ukampea 2000 akarudi. Sasa hii empowerment unafanya aje? Unatumia criteria gani kufanya hii empowerment? Ni Nairobi peke yake, Bwana Rais? So mimi nakuomba, mimi kwa mambo ya empowerment sikupingi, lakini I want you to be very fair enough to these other tribes ama groups ambazo zinakuja State House. Watu wasikuje tu State House kujaza State House ama kuona State House venye imejengwa. State House ni kama nyumba yoyote tu ya mtu, tofauti tu ni ile kuna security peke yake. Lakini hatuwezi kuwa na Kenya ambapo Wakenya wanakuja 20,000 State House wanapewa 2000 wanarudi. Wengine wanakuja wanapewa mapikipiki, washing machines. Na mimi nataka niwaambie hapa, hii kelele mnapiga, watu walipewa mapikipiki ni wa Kikuyu, sio nyinyi. Nyinyi imbeni tu two term yenu ishie hapo, sababu Ruto anajua ni nini anafanya hii Kenya. Ruto anajua number one ni nani muhimu kwa kupiga kura. Number one, anajua kama kuna mtu muhimu wa kupiga kura hii Kenya ni Mkikuyu, na Ruto anataka ku make sure amewin Mkikuyu. Sasa we mwingine unayesema two term, jiulize uko katika category gani? Jiulize uko wapi? Hata kama watu wenu watapata haki ya Mungu, wakizidi wengi ni watu 50, Wengine wote ni Kikuyu walipewa hizo vitu. Wewe uko hapa two term, two term. Na hupewi chochote. Saa hii unapigana hapa, watu walipewa mapikipiki. Wewe uko wapi? Wewe ulipewa nini ndugu yangu? Pikipiki zimeenda Mount Kenya. Pikipiki zimeenda kwa Mount Kenya as a whole. Because Ruto anajua ni nani muhimu wa kupiga hii kura Kenya. Nyinyi hamupigi kura. Nyinyi kazi yenu ni kusema two term. Hiyo inaishia hapo.
Eyawa.
Ni uongo ama ukweli? Kazi yenu tu ni kusema two term na inaishia hapo. Kura kwa mlolongo hamjui, hamjui hiyo tafadhali ndugu zangu. Na sisi tunawadharau, tunawajua. Sababu hata saa hii tukienda kwa ballot, saa hii Ruto anajua nani atampigia kura. Na mimi nataka niongelee kitu ya ODM. Nimewaona leo mumekuwa pale Karen. Mumeungana. Lakini sisi kama timu Matiang'i, hiyo ni hot air. Haituzuzui. Nyinyi unganeni tu mpaka na nani. Lakini 2027 tunawapeleka nyumbani. Because mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais for free. Mahali umeenda hakuna kitu tafadhali. Na sisi tunataka ukae hapo.
Eyawa.
Sababu hapo ndio tutakushinda vizuri. Si wamezoea kushindwa. Sasa ni nini kigeni kiko hapo? Tafadhali ndugu zangu. Mahali Ruto ameenda ni mahali pa kushindwa. Mahali hakuna bahati. Wamezoea kushindwa. Sasa hata wakishindwa hawana haja juu wamezoea. Wewe enda kwako kama unataka nimalize. So mimi nataka niwaambie for free, ndugu zangu wa ODM. Utaanguka na hao watu William Ruto. Na sisi timu Matiang'i tutakuosha asubuhi na mapema. Kwa nini? Sisi tuko na Mount Kenya na Mount Kenya ndio watatuweka kiti hapa Kenya. Tutaona hii yenu itaenda wapi? Haki ya Mungu. Dharau tu Mkikuyu hapa. Wewe sema Mkikuyu ni mtu mjinga, lakini siku atabeba Matiang'i hivi na amweke State House, tutakuonea 18. Tutakuona venye unakuja. Eti unataka handshake. Tutakuona venye unakuja wakati Mkikuyu amebeba Matiang'i hivi, amemweka State House. Eti unakuja na handshake, tutakupiga kia Mungu vibaya sana.
Eyawa.
Sababu hii Kenya lazima mtu ambaye anaitwa Mkikuyu aheshimiwe. Na mimi si ati napigia Mkikuyu debe. Ni history ya Kenya. Bila Mkikuyu unaanguka. Watu wa ODM ukiwa nao unaanguka. Ukikuwa na Mkikuyu unapata. Ukikuwa na mtu wa ODM unafanya nini? Unaanguka. Mambo ya Gachagua nikimalizia. Kama serikali haiogopi Gachagua, mbona mnamtishia? Kama serikali haiogopi Gachagua, mbona msiache Gachagua alakiwe na watu wake kutoka airport? Nyinyi mko na watu wenu. Si muwatuma Amerika, mkuje muwaraki venye Gachagua anataka kulakiwa. Wivu ni ya nini? Wivu ni ya nini ndugu yangu na Gachagua? Gachagua hajaua mtu. Gachagua ni Mkenya kama wewe, former president, former deputy president. Akikuja airport alakiwe na watu wake, what is the problem? Gachagua ameenda Amerika, ameenda kuona watu wake, ameenda kuona ndugu zake. Wewe huna hata ndugu yako Amerika, si uende uone ndugu zako Amerika, ndio ukikuja Kenya ulakiwe kama Gachagua. So mimi nataka niambie the so called government and the broad-based government, achana na Gachagua. Gachagua hajasema anataka kuwa rais sababu wakati haijafika. Sababu sisi tutaki mambo ya kutesa Gachagua. Gachagua ni Mkenya kama mwingine. So ndugu zangu wa ODM, tafadhali wacha kinyongo, wacha kuogopa. Gachagua anakuja Kenya na tutamlaki, mupende msipende.